Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, pende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu ya elimu ya kiroho. Leo nipende kuzungumza na wewe ndugu mtazamaji katika sehemu ya tatu ya elimu ya kiroho ambayo tutaangalia madarasa au madaraja manne ya elimu hii ya kiroho. Kama uonavyo elimu ya dunia ilivyo na ngazi na hatua. Ipo elimu ya msingi, ipo elimu ya sekondari, ipo high school, ipo vyuo. Hivyo hivyo na elimu ya kiroho iko katika hatua. Baada ya kumwomba sana Mungu akawa amenifunulia hili, na leo nataka niseme na wewe juu ya hili. Tazama kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku kwa kuchukuliwa na kila elimu ya upepo na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Biblia inasema tukikua mpaka kufikia kimo chake Kristo. Kwa hiyo hilo neno linatudhihirishia kwamba kuna hatua za kukua, kuna hatua za uchanga. Ndio maana hata Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto sura ile ya 13 na ule mstari wa 11. Wakorinto 13 na ule mstari wa 11 anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo naye asemi katika hatua za kimwili, bali husema katika hatua za ufahamu au mambo ya rohoni. Kwa hiyo tuna hatua zinazoendelea, kuna hatua kwenda hatua nyingine na hatua nyingine katika habari za kumfahamu sana huyu Yesu Kristo, kama neno la linalotuambia katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4. Kwa hiyo sasa, baada ya kuomba Mungu akawa amenifunulia juu ya madaraja haya manne, kwamba ni lazima utoke daraja la kwanza uende la pili, uende la tatu, uende la nne. Ndio maana Yesu kuna kipindi alisema na wanafunzi wake, ukisoma 16 Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 12 alisema, ni kali nayo mambo mengi ya kusema nanyi au kuambia, lakini hamwezi mkayastahimili kwa hivi sasa. Kwa maana alitambua hatua yao ya kielimu, hatua yao ya ufahamu kwamba ni bado hawawezi wakaistahimili. Ndio maana unaona Petro alijaribu kumkataa Yesu, alimkataa Yesu na kumkana wakati yuko naye, lakini alipokwisha ondoka alikuwa jasiri wa kulikiri jina la Bwana. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia kwamba utanikataa na utanikimbia nami nitabaki peke yangu. Japo Petro alikuwa akikataa kwamba siwezi nikakuacha Bwana wangu, lakini alijua kwamba hatua na kiwango chake cha ufahamu au daraja lake la elimu ya kiroho aliwezi likamfanya kuwa jasiri mpaka kufikia hatua ile ya kutoa roho kama alivyosema kwa ajili ya Kristo Yesu. Lakini unaona alivyokuwa ameshaondoka, walivyofika katika daraja lile alilowaambia, walikuwa majasiri hadi kufikia hatua ya kwamba hata mkiniua ni sawa, mkinitesa ni sawa, lakini Yesu ni Bwana. Kwa hiyo madaraja haya Bwana alinifunulia akanipa hayo madarasa manne au madaraja manne ambayo itakiwa Mkristo au mwenye imani ya Kristo au mfuasi wa Kristo ayapitie mpaka kufikia ile hatua ya kupokea taji au tuzo ya ile imani. Kwa hiyo akaniambia daraja la kwanza litakuwa ni uongofu. Darasa la kwanza au hatua ya kwanza ni uongofu. Lazima mtu aongoke ili awe mfuasi kamili wa Kristo. Lazima aongoke. Kuongoka ni kubadilika au kugeuka, kuachana na ile tabia au kuachana na mawazo uliyokuwa nayo, mwenendo uliokuwa nao, na kuhakikisha kwamba unaongoka, unabadilika, unageuzwa katika mambo yote ili mfuate Kristo. Ndio hatua ya kwanza, lakini nitakuja niseme kwa ufanisi zaidi, maana kila daraja lina tabia zake za mtu mwenyewe. Nilimwomba Bwana akanifunulia katika elimu ya kiroho, akanipa hatua ya kwanza.
ya wafuasi wa Kristo Yesu, mtu aliyemfuata Kristo Yesu, kwamba ni lazima aongoke. Kuongoka ni kugeuzwa, kugeuka. Lazima ugeuke, ubadilike katika mwenendo, tabia, fikra, kila jambo ndio kuongoka kwenyewe. Kwa hiyo sasa lazima mtu aongoke kama daraja la kwanza, na akitembea katika hali ya ukamilifu, hali sahihi ya muongofu, akabadilika kweli na kuyafuata mambo ya Kristo anayoelekezwa, ndipo atakapoiendea daraja la pili ambalo ni ubatizo. Ubatizo. Kwa hiyo daraja la pili ni ubatizo. Nitafundisha sana katika madaraja haya manne, kwa maana kila daraja lina tabia yake ya mtu aliyeongoka, na kuna tabia ya Mungu kwa mtu huyo ambaye ameongoka, na kuna tabia ya walimwengu au wanadamu wengine au mataifa, jinsi wanavyomfanya huyu mtu aliyeongoka. Kwa hiyo nitakuja nifundishe, nitafundisha katika kila hatua, kila daraja na tabia zake. Lakini leo nipo kwa ajili ya kutambulisha madarasa haya manne au madaraja manne haya ya muongofu au ya mtu ambaye amekubali kumfuata Kristo. Daraja la kwanza litakuwa ni kuongoka, daraja la pili litakuwa ni ubatizo, na daraja la tatu litakuwa ni ukamilifu, na daraja la nne ndiyo wokovu wenyewe. Kwa hiyo mwana wa ufalme, katika madaraja haya manne endelea kunifuatilia, maana kila daraja nitalifundisha kwa ufanisi ili kila mmoja apate kujijua na aweze kujielewa. Na maana katika mfuasi yoyote yule wa Kristo anaweza kujitambua kwamba kupitia somo hili au kupitia maelezo haya kwamba mimi niko daraja gani. Kwa maana unashuhudia watu madaraja au madarasa haya hayawi katika vyeo. Juzi kati hapa tumeshuhudia askofu akijinyonga. Kwa hiyo ni watu ambao wanatazamia, kwa mfano wanadamu wanaona kwamba mtu ambaye ana cheo cha uaskofu, kwamba ni askofu au ni nabii au ni mtume, kwa kuwa ameitwa au amejiita au anaitwa na watu kwa taito hiyo, kwamba tayari ana daraja la juu la imani au la elimu ya kiroho. Lakini wale watu ambao wamemwendea Bwana watambua katika nyenendo zao, yeye Mungu ndiye anayewajua. Kwa hiyo mtu kama huyo, pamoja na kuitwa askofu au kuitwa nabii, yawezekana anaitwa nabii au askofu, lakini bado hajaingia hata daraja la kwanza, yani hajaingia hata darasa la kwanza katika elimu hii ya kiroho. Kwa hiyo vyeo, title, majina hayawezi yakamsababishia mtu kuwa katika daraja la juu. Ndio maana wapo wengi wana majina ya juu lakini hawana siri ya Mungu, na Mungu huwafunulia siri kulingana na hatua ya mtu aliyopo. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, nikali nayo mengi ya kusema na ninyi, lakini hamwezi mkayastahimili, maana nitawachanganya. Lakini akawaambia ajapo huyo Roho ataendelea kuwafunulia na kuwahabarisha habari zangu. Kwa hiyo hata wakina Petro hawakumfahamu Yesu zaidi wakati wanaye, wanazungumza naye, wanatembea naye, bali walikuja kumfahamu zaidi katika viwango vya juu wakati yeye ameshaondoka. Lakini jinsi walivyokaa katika imani na mwenendo mzima wa imani, wakawa wanaendelea katika madaraja, katika hatua Mungu anazidi kuwafahamisha. Kadiri unavyoenda hatua nyingine, ndivyo Mungu anakufunulia mapya ambayo yawezekana ulikuwa hauna. Kama elimu ya dunia, watu wanaojifunza elimu ya msingi sio mambo wanayojifunza sekondari, lazima yapige hatua nyingine. Na anayejifunza sekondari anapoenda high school lazima yapige hatua nyingine. Hivyo hivyo ukimchukua mtoto wa elimu ya msingi ukampa masomo ya chuo kikuu yatamchanganya. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba haya mambo ninayotaka niwaambie kwa hivi sasa hamwezi mkayastahimili, maana yatawachanganya. Kwa hiyo jitahidini kukaa katika imani, jitahidi kukaa katika misingi mizuri ya kiimani ili muweze kuenda katika hatua by hatua mpaka mfikie kimo, kama neno la Waefeso tulivyolisoma, muweze kufahamu siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa ufalme, nipende kusema na wewe katika hayo machache, endelea kufuatilia vipindi vyetu, maana nitakufahamisha daraja la kwanza lina mtu anakuwa na tabia ya namna gani, na walimwengu wanamtendaje, na Mungu anamtendaje, na yeye anakuwa katika staili ya namna gani. Kwa hiyo nitafahamisha vyote, nitaelezea vyote, nitafundisha katika kila daraja na hatua zake. Basi nipende kusema na wewe kwamba usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, ili kusudi mafundisho yetu yanapoingia wakati mwingine uyapate kwa wakati, ili kusudi tuende pamoja katika elimu hii ya kiroho. Mungu akubariki sana.
Amen.